Kuna vijana wengi katika jimbo la Kibaha Vijijini ambao wamejiajiri wenyewe. Serikali ina mpango gani sasa wa kuwawezesha vijana hao kwa kuwakopesha fedha na kuwapa elimu ya ujasiriamali ili waweze kujikwamua kiuchumi? Swali hili linatolewa majibu na Waziri wa Kazi na Ajira Gaudensia Kabaka.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hamud Abud Juma, mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2015/16 kupitia utekelezaji wa programu ya ajira kwa vijana imetenga kiasi cha shilingi Tanzania bilioni 5 kwa ajili ya kuwezesha vijana nchini wakiwemo vijana wa Kibaha Vijijini kukopa na kuanzisha na kuendeleza shughuli za kujiajiri katika sekta mbalimbali. Mheshimiwa Spika, maeneo ya kipaumbele katika programu hii ni pamoja na kuwezesha vijana kupata mafunzo ya ujuzi wa kujiajiri pamoja na ujasiriamali. Pili, mamlaka za serikali za mitaa kutenga, kuendeleza maeneo na miundombinu stahiki kwa ajili ya shughuli za uzalishaji kwa vijana. Tatu, kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa vijana. Na nne, kukuza masoko ya ndani kwa bidhaa na huduma zinazozalishwa na vijana kwa kuhamasisha wadau kununua huduma na bidhaa zinazozalishwa na kampuni na vikundi vya vijana. Mheshimiwa Spika, katika kufanikisha utekelezaji wa programu ya kukuza ajira kwa vijana na kwa kutambua kuwa hili ni jukumu mtambuka linalohusisha wadau wa ngazi zote ikiwemo mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, wizara yangu mnamo mwezi Novemba 2014 ilisaini makubaliano ya utekelezaji wa programu hii na wakuu wa mikoa yote nchini. Makubaliano haya yanabainisha wajibu na majukumu ya mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa katika utekelezaji wa programu ya ajira kwa vijana pamoja na ukuzaji wa ajira katika ngazi husika. Hivyo, naomba kutumia fursa hii kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge wote ambao pia ni madiwani katika maeneo yao, serikali za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa kutekeleza makubaliano hayo ipasavyo. Wizara yangu kama mratibu itaendelea kuweka miongozo na maelekezo kwa mamlaka husika katika kutekeleza wajibu huu muhimu kwa nguvu kazi ya taifa na uchumi.
Mheshimiwa Rage, maswali ya nyongeza.
Nina maswali madogo mawili ya nyongeza, Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ni kweli shilingi bilioni 5 zimetengwa kwa ajili ya vijana. Je, ana habari kwamba vijana wengi hasa wa manispaa ya Tabora hawaelewi utaratibu wa kuzipata hizo pesa ili ziwasaidie, na hakika ni vijana wa Kibaha na nchi nzima? Ya pili, wabunge, swala pili, wabunge tumekuwa tunalalamika muda mrefu hapa, ipo sheria ya kusaidia 5% kwa vijana kutoka kwenye own source za halmashauri zetu. Je, haoni ni wakati mwafaka sasa serikali itoe maelekezo na wabunge wapewe hayo maelekezo hata kwa maandishi, kopi hayo maagizo, ili utekelezaji huu vijana wa Tabora wasiendelee kuhangaika kukosa hiyo mikopo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kutoka kwa Mheshimiwa Aden Rage, mbunge wa Tabora mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la hii bilioni 5, hii bilioni 5 tumeitenga kwa ajili ya mwaka wa fedha huu wa 2015/16. Na kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi, tumeshirikisha mikoa mahali ambapo ndipo vijana wetu walipo, mikoa pamoja na halmashauri na serikali za mitaa, na hawa ndio watakao wa identify hawa vijana, kwa sababu inabidi kwanza wawafahamu wanafanya shughuli gani, wao wasajili katika vikundi kupitia halmashauri zao, lakini pia wawatengee maeneo ya kufanya kazi. Kwa namna hii vijana wako wa Tabora vijijini pamoja na vijana wote katika nchi hii watafahamika kupitia serikali za mitaa. Swala la kutenga 5% ya own source, hili ni swala halina mjadala, Na nakumbuka katika kipindi kilichopita wakati kamati zimetembelea zimefanya hili, na katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu hili swala limesisitizwa. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba waheshimiwa wabunge tunapokuwa katika vikao hivi tuhakikishe kwamba katika halmashauri zetu tunasisitiza kwamba pamoja na matumizi mengine 5% inatengwa kama inavyotengwa katika maeneo mengine nchini.